Bwana, ni Julai 17 mwaka 2020, tumekuja kwenye birthday party ya moja kati ya madesigner wakali sana hapa Tanzania. Wameshahusika kuwavalisha mastaa kibao tu, si mwingine bali ni Elifaya, na kati ya mastaa ambao wamekuja kumsapoti, by the way, anaitwa Haitham.
Oh yeah.
Mambo, uko good?
Poa. Niko poa kabisa.
Umewaka mama.
Thank you. Labda nitoe shout out za kuwaka kwa Lash Makeup. Yes, na Ibra Hair Pro, mtu ambaye ameweza kufanya muonekano wa nywele. Yes.
Shemeji vipi, kahusika kwenye nini hapa?
Shemeji amehusika kwenye kunifanya niweze kuvaa kitofauti. Yes, ameweza kunishauri kwamba bwana vaa costume nini, like something net na nini, na hii koti ni kutoka kwa Elifaya.
Okay.
Yes.
Wow, umependeza sana. Hivi ukitaka kutoka kitu gani ambacho unazingatia zaidi, ni nywele au kope au makeup iwe nzuri au gauni sijui nini?
Kila kitu. Kwa sababu huwezi kusema utatengeneza nywele alafu makeup ikawa labda mbaya. Lakini mimi ni msichana ambaye najiamini pia without makeup. Sio kila sehemu natokea na makeup, ila napenda urembo. So nimeona kwamba it's a event, kitu ambacho nahitaji kupendeza. Nimejifeel kwamba I need to be something like cake, unajua. So nikaenda kutengeneza nywele, kupaka makeup and kutafuta dress code kali na hivyo. Yeah.
Kuna kitu ambacho nakipenda zaidi bana, hata mwenyewe yani. Kuna kitu nikikosa ni mwilini mwangu naona kabisa hapana bana.
Labda koti. Mimi napenda kuvaa makoti, napenda kuvaa matrack, lakini kuna raba pia. So kuna vitu ambavyo hata nikienda popote napenda viweze kuwa pia kwenye mwili wangu, like raba, koti ama track, yeah.
Ni maana tosha kwamba kuna ukaribu mzuri sana uliopo kati yako na Elifaya. Since umemfahamu Elifaya, unaweza ukamzungumzia ni mtu wa aina gani? Umekuwa naye katika kipindi hiki chote cha kazi pia?
Kwanza Elifaya ni mpambanaji na ni mtu ambaye hata ukimkatisha tamaa ni mtu ambaye anakubali mapungufu yake na anapenda ku focus forward. So ni mtu ambaye kwanza ni jirani yangu, tunakaa nyumba moja labda tuseme. Yes, so ni mtu ambaye naona hustling zake, anajitahidi kuvalisha wasanii tofauti tofauti, kupromote kazi yake, na pia ameweza pia kuandaa hichi kitu. It means ameweza kuweka effort kubwa sana kwenye kitu ambacho yeye anakifanya. So yani mimi namuona mbali, and that's why mpaka nimeweza kupoteza muda wangu na nimeweza kuacha vitu vyangu, kuacha usingizi kwa sababu saizi ni usiku. Ingekuwa ni mwingine angeweza kulala, lakini nimekuja hapa nimeweza kumsupport yeye.
Tena umekuja na shemeji.
Yes, kabisa tumekuja wote kumsupport Elifaya kwa sababu ni mtu ambaye yeye mwenyewe tunaona nguvu yake, vitu ambavyo anavifanya kwenye career yake. Yeah.
Sawa, nashukuru pia kwa hilo. Ningependa pia kufahamu, najua sasa hivi umefanya ngoma na Young Lunya. Bana, mimi nikipita kwenye page yako mpaka kuna siku nikataka nimpigie Boshen. Mwambie Boshen, hivi hizi ni picha tu, mbona kama vile zinakuwa picha nyingi sana. Hivi shemeji hajai kuwa na, najua ndio manager mwenyewe pia, si ndio? Hajai kuwa na wasiwasi labda kwenye hizi collab zako, hizi tour za studio studio kwamba bana baby, mbona kama vile mpira nje chake hapa.
No, yani kiukweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa mtu ambaye ni mwelewa. Sio mkorofi na ni mtu ambaye anaijua kazi yangu na ndo mtu ambaye ameweza kuishikilia career yangu tangu nimetoka MJ mpaka sasa hivi. So kama angekuwa sio mtu kwanza wa kujali, sidhani kama angeweza hata kunisupport kwenye muziki wangu. So ni mtu ambaye ananipush sana sana. So sidhani kama ana wivu. Wivu kuwepo ni kawaida, lakini ni mtu ambaye tayari ameshaelewa kazi yangu na mimi naelewa kazi yake. Tena kazi yake ni ngumu kuliko ya kwangu. So tunaelewana, mimi naelewa kazi yake naye naelewa kazi yangu, and so far anaweza kunisupport. Na kuhusiana hizi collab na nini, hana wasiwasi, na tena yeye ndo mtu wa kwanza kuwa front kusema bwana Haitham, hii ngoma mimi sitaki ufanye peke yako, au bwana hii ngoma mimi nataka usimame peke yako. So hapa namuona rapper fulani, tunaangalia namna gani ambayo tunaweza kumface na tukafanya naye kazi.
Experience ya kufanya kazi na Young Lunya, ni msanii ambaye sasa hivi anatazamwa na Watanzania kama mmoja kati ya wapeperusha bendera ambao wanategemewa kufanya makubwa zaidi kwenye industry ya rap. Experience ya kufanya naye kazi iko vipi?
Kwanza Lunya, watu wanatakiwa wajue kwamba Lunya ni mtu ambaye nafahamiana naye way back before sisi wote wawili, mimi sijakuwa Haitham na yeye hajakuwa Young Lunya, so wanatufahamu. Mpaka imefikia by this time watu wanamjua Haitham na watu wanamjua Lunya. Sisi ni wasanii, sisi ni brand, sisi ni product. Kwa nini tukae tunajuana na sasa hivi tumeweza kufanikiwa, tumekutana wote kwenye industry, kwa nini tusifanye kazi? So nilipofanya ngoma ya Utamu, baada ya kufanya verse yangu, nilikuwa na kiu ya kuendelea kufanya verse ya pili, lakini kuna watu ambao walisuggest, walikuwa pale studio, Boshen, Aloname, Chap Kontawa, walisuggest bwana hii ngoma usikae peke yako, lakini tunamuona Young Lunya. So kuangalia Young Lunya ni mtu kama ni familia yangu, so ilikuwa easy kumfuata, nikamtumia ngoma akaipenda, tukapanga session, akaja studio nikafanya naye kazi. So haikuwa ngumu hivyo kama mwanzo Nilipoweza kufanya kazi na Mwana FA, kwa sababu Mwana FA mimi nilikuwa simfahamu. Nilikuwa namuona studio na nini, lakini management iliweza kufanikisha mpaka kumface Mwana FA na mimi nikaweza kufanya naye kazi. Yeah.
By the way, industry inapambana sana kuongeza wasanii wa kike, imekuwa wachache sana. Lakini pia wakati industry inaongeza wasanii, kuna wasanii wengine wakubwa ambao wanaangaliwa kama vioo, wao wanatoka kwenye industry. Hapa nazungumzia Vanessa Mdee. Ulifanya interview ukasema kwamba umepitia mengi sana kujipitia kwenye industry hii ambayo tunaiona sasa hivi. Hivi haifiki stage na wewe ukakaa chini ukajitafakari kwamba labda ukakata tamaa, kwa sababu naamini una ndoto za kufika hata mbali zaidi kuliko hata Vanessa Mdee? Kwa situation ambayo umepitia Vanessa, haijafika stage labda ukataka kukata tamaa, labda umwambie baby, hebu acha tufanye mambo mengine, tuna familia, haya mambo ni magumu sana.
Mimi nahisi situation ambayo amepitia Vanessa, mimi na wewe wote hatuijui. Hajaweka reason behind kwamba bwana nimeamua kuacha muziki kwa sababu ya 1 2 3 4 5. So si bado tutaendelea kuwa kwenye question mark, lakini tunapaswa pia kuheshimu maamuzi ya mtu ambaye ameweza kusema hicho kitu. Kwa sababu mpaka yeye ameamua kuannounce na kusema kwamba anaacha muziki and so far, it means alishakaa na kufikiria kwamba okay, mpaka naamua kuannounce hichi kitu, nimewa disappoint watu wangapi au watu wangapi wamefurahia, labda inawezekana labda ambao watafurahia labda wanajua matatizo ambayo alikuwa anapitia. So kwa upande wangu mimi bado sijaridhika na bado sijatosheka na mziki as mpaka ifikie hatua niseme naacha mziki, no way out. So kitu ambacho kipo kwenye akili yangu, kwenye moyo wangu na kwa Watanzania na wadau wote wa mziki ni kuendelea kupambana mpaka dakika za mwisho kwamba okay, nao naweza kujisimamia, nafanya vitu vikubwa, mziki wangu umefika labda worldwide, umeweza kumfikia huyu, nilikuwa na ndoto mziki wangu umfikie fulani, umemfikia. So I think nikishakuwa nimefikia malengo na labda age imeenda sana, ndo labda ninaweza nikasema okay, naweza kufanya kitu fulani, lakini kwa sasa hivi bado sana.
Haitham, katika listi yako ya marafiki, kati ya marafiki wa kike na marafiki wa kiume, wapi ni wengi?
Wa kiume,
Why?
kwa sababu ndo washikaji sana kuliko wanawake.
Unadhani kwamba wanawake hampendani au hamwezi kufichana siri?
Yaani wanawake hatuwezi kukaa sehemu moja, ni wachache sana unakuta, yani hata kama mnakaa mnakuwa ni mashoga lakini mnasnichiana. So mwanaume ni ngumu kuanza kutafuta zile chokochoko kama za wanawake walizokuwa nazo. Unajua rafiki mnaweza mkaa ni wote ni marafiki, mmetoka labda mmependeza, lakini unakuta labda wewe umefika sehemu watu wanakuongelea sana wewe kuliko yeye, tayari anatengeneza chuki. Tofauti na mwanaume, mshikaji hawezi kutengeneza, mbona kama huyu anampa attention kuliko mimi. So wanawake tuna vitu fulani ambavyo hatuwezi kusustain kwa muda mrefu. Tutakuwa washikaji lakini ni ushikaji wa muda mfupi. Lakini mimi na washikaji wengi wa kiume kwa sababu yani ni watu ambao naona ni Wanyamwezi, unajua. Alafu mashikaji zangu wengi ambao wamenizunguka mimi ni washikaji wa mume wangu. So wanakuwa kama marafiki, mashemeji and so far wengi wasanii hivyo. Yeah.
Unajisikiaje unapoona kwamba rafiki yako wa karibu mmezinguana, anatoka anaenda kuongea vitu kwa watu public?
Of course kawaida, kwa sababu
Unamtafsiri vipi mtu aina hii? Kwa neno moja tu kwamba
yani binadamu, unajua binadamu we are not perfect. Siwezi kusema rafiki yangu, inawezekana hata mimi labda kuna siku napitiwa pia, namsema mtu, namuongelea mtu.
kwa sababu tu labda mmegombana, anaenda kuongea vitu ambavyo vya siri mlikuwa mnazungumza.
Of course ni kawaida kwa sababu ameamua kuongea. Kwa sababu unajua mnapokuwa na urafiki ni kama mnavyokuwa kwenye mahusiano. Hujui kesho nini kitatokea. So unaweza ukawa na rafiki yako, unajua huyu ni best friend, unamwambia hata matatizo labda ya boyfriend wako, matatizo labda ya nyumbani and so far, baadaye mmezinguana anaenda kuyaongea. So sio kitu kizuri, lakini as long as kwamba mtu ameamua kuongea huwezi kumzuia. Na ni binadamu ameamua kuongea. So wewe utakapokutana na hiyo situation, you have to correct your mistake. Hata next time unapokutana na mtu usiwe into kwamba okay nimwambie kila kitu anijue sana. No. Yes.
Ongea na watu wako kupitia kamera ya Mwendokasi TV lakini pia Rick Media.
Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru sana kwa support yao. Wamekuwa ni watu ambao wamenisupport sana from the scratch mpaka hivi sasa. Jamani, Utamu ipo hewani, ipo YouTube, ipo kwenye digital platform zote, Utamu featuring Young Lunya. Kwa urahisi zaidi unaweza kuingia kwenye YouTube channel yangu ya Haitham Kim, wasiache kusubscribe. Kubwa zaidi ni support yenu sana sana sana, mnisupport sana jamani. Najua mnaelewa nafanya nini, nafanya mziki gani, mnajua hustle zangu, mnaona kila kitu. So I think it's about time. Muda ukifika watu wote watajua nafasi yangu ilikuwepo wapi, alichukua nani, ikawa vipi, ikawa vipi. Kikubwa zaidi ni support. Yeah.
Thank you for your time.
Thank you.